Fa idha balaghatil fatatu, sisi hasatan tunakwenda kuzungumza hukumu za mwanamke hapa. Fa idha balaghatil fatatu, pindi atakapofika kijana wa kike, sinna taklifi, umri wa kukalifishwa, umri wa kulazimikiwa na ibada, umri huo utakuwaje? Bidhuhuri, kwa kule kudhihiri, ihda amarati albulughi alaiha, moja kati ya alama za kubaleghe juu yake. Fa idha balaghatil fatatu, pindi atakapofika kijana wa kike, sinna taklifi, age, umri wa kulazimikiwa na ibada, umri huo tutajuaje kwamba kashafika? Bidhuhuri, kwa kule kudhihiri kwa mwanamke huyu, ihda amarati, mojawapo katika zile alama, amarati albulughi, alama za kubaleghe, alaiha, juu yake. Dalili kubwa ya kwanza ni mtoto kufikia age ya kuota ndoto za kijitu kizima, anaota ndoto, anafanya jimaa. Hii ni alama ya kwanza. Alama ya kwanza nayo ni kinaya, wakati mwingine inaitwa kutokwa na manii kimatamanio. Maanake bila shaka akishakuwa anaota ndoto hizo, akiamka atajikuta katika mazingira mengine. Alama ya pili, anaweza hiyo asipate mtoto, lakini akawa anaota nywele za sehemu za siri mapema kabisa. Hiyo ni alama katika alama za kubaleghe, kike kiume. Alama ya tatu, kama hawajapata yote hayo, hajaota ndoto hizo za kutokwa na manii wala hajaota nywele za sehemu za siri, atasubiriwa afike umri wa miaka 15. Kufika tu kwa umri wa miaka 15, hiyo ni alama ya kufanyaje? Kwamba huyu kashabaleghe, ni mtu mzima tayari, wala isije kasemwa maskini huyu mpaka leo hajabaleghe, ana miaka mingapi? 23, mpaka leo hajabaleghe, maskini kachelewa kubaleghe 23. Tunaelewana vizuri? Kashafika 15 huyu tayari kashabaleghe. Na kwa mwanamke ndio inaongezeka hii moja ya kupatwa na damu ya hedhi. Haimaanishi, hailazimishi miaka 9 wala miaka 10 wala miaka mingapi. Akiwa hajatokezewa na hayo, lakini damu ya hedhi tayari ishatoka tayari, hii ni alama ya kufanyaje? Ya kubale. Ndio Sheikh anasema ikiwa atafikia mwanamke mtoto wa kike umri wa kulazimikiwa na ibada kwa kule kudhihiri mojawapo katika alama za kubaleghe juu yake, minha, miongoni mwa hizo alama, alhaidhu, ni hedhi. Fa innahu, kwa hakika mambo yalivyo, yabdau wujubu saumi, inaanza ule uwajibu wa kufunga. Yabdau wujubu saumi, utaanza ule uwajibu wa kufunga, fi haqiha, katika haki ya mwanamke huyu, katika haki ya mtoto huyu wa kike, utaanza wajibu wa kufunga pindi ambapo atapatwa na hedhi. Waqad tahidhu, na mara nyingine huenda akapatwa na hedhi, wa hiya fi sinni tasiati, hali ya kuwa yeye yupo katika age ya miaka 9. Hii ni tanbihi kubwa wazazi wanatakiwa wazingatie. Waqad tahidhu alfata, anaweza akapatwa na hedhi binti wa kike, wa hiya fi sinni tasi'a, hali ya kuwa yupo katika umri wa miaka 9. Waqad tajhalu ba'dhu alfatayati, na huenda wakajingikiwa, kujingikiwa yani kuto kujua, huenda wakajingikiwa baadhi ya mabinti, annahu, ya kwamba yajibu alaiha siyamu, inawajibika juu yake kufunga, hina dhaka, wakati huo. Huenda wakapatikana mabinti wa kike ambao hawajui kwamba tayari wao ni lazima kufunga wakati huo ambao tayari wao wanapatwa na hicho kitu kuanzia miaka 9 na kuendelea, huenda wasijue maskini. Fala tasumu, akawa hafungi, anakula kama kawaida, dhannan minha, kwa kudhania yeye annaha saghiratun, kwamba yeye bado ni mdogo. Wala yaamuruha ahluha bisiyami, wala hawamwamrishi watu wake kufunga. Ahluha, watu wake, kama ni babake au ni mama yake au nani yake mlezi wake yule yeyote atakayekuwa, kitoto cha kike kimo ndani mule, kitoto hicho hicho Kinachoambiwa kidogo, lakini wanakipa pesa kinakwenda kununua vitu vya kuvaa kuzuia damu. Hicho hicho kitoto kinaambiwa kidogo, lakini kinanunuliwa. Tena wazee wengine walivyokuwa hawapendi mtoto wao ende akaaibike aibike huko madukani kwamba ndo anakwenda kununua, mpaka tena watu muuza duka tena ashangae, na miuza duka yenyewe mibarobaro haijaoa, ije ione kitoto hichi kinakuja kununua mambo haya hapa. Ndio kishakuwa kile waanza kuamrizana, kishakuwa tayari kile, kishakuwa kile tayari kigori kile. Mihuni mikubwa ipo baadhi ya miuza duka hiyo haitaki kuoa, lakini nasubiri watu waje iwazongezonge pale. Sasa mzee kama huyu humnulia boksi zima mwanawe, boksi zima amwekea hapa, kila ikifika muda wako we pasua vaa, pasua vaa. Ramadhani imefika, mdogo msimlazimishe, pata kumtesa bwana mtoto, kitoto kitakonda bwana, kitoto kidogo. Mdogo huyu unamnulia boksi zima, tuelewana vizuri? Mdogo huyu na boksi zima umemwekea ndani. Ndo anasema wala yaamuruha ahluha, wala hawamuamrishi watu wake bisiyami, kufunga. Wa hadha tafritun adhimun, na hii ni uharibifu mkubwa sana, bitarki ruknin min arkani lislam, kwa kuwacha nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu. Wa hadha tafritun adhimun, huu ni uharibifu mkubwa, bitarki ruknin min arkani lislam, kwa kuwacha nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu. Hanjo adhini kwanza, kisha tukamilishe hichi kipengele. Anasema wa hadha tafritun adhimun, na huu ni uharibifu mkubwa sana, bitarki ruknin min arkani lislami, kwa kuwacha nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu. Wa man hasala minha, na yoyote yule ambaye itapatikana kwake yeye dhalika, jambo hilo, binti wa kike ambaye itapatikana kwake yeye jambo hili, kashakuwa mkubwa, anatokwa na damu ya hedhi, kisha hafungi, na wazazi wake hawamwamrishi kufunga, wanamwambia bado wewe mdogo, hali ya kuwa wanamnunulia vitu vya kuvia vya kuzuia damu. Yoyote ambaye itapatikana kwake tendo hilo asifunge, hali ya kuwa tayari kishafikia umri, anasema wajaba alaiha qada'u sawmi, itawajibika juu yake kulipa funga alladhi tarakathu, ambayo ameiwacha huyu binti huyu. Zile funga ambazo ameziwacha zile ni lazima kisheria azilipe, min hini bidayati haidhi biha, kuanzia pale ilipoanza ile hedhi kwake yeye. Tunajua Ramadhani ngapi zimempita huyu? Ramadhani mbili, alipokuwa na umri wa miaka 9, alipokuwa na umri wa miaka 10, kwenye mwaka wa 11 huko ndo anaanza kumwambia haya, sasa hivi anza kufunga funga. Ngapi zimempita? Mbili. Ni wajibu kuzilipa funga zote ambazo yeye amewacha hakuzifunga, min hini bidayati, kuanzia pale ilipoanza kwake yeye alhaidhu, kupata damu ya hedhi. Walau madha, hata kama itapita ala dhalika, juu yake yeye katika jambo hilo, fataratun tawilatun, kipindi kirefu, hata kama itapita kipindi kirefu, funga bado ziko juu ya shingo ya mtoto wa kike huyu, kwa sababu wakati ule ashawajibikiwa na kufunga, halafu hafungi. Liannahu baqin, kwa sababu hizo funga zimebakia, fi dhimmatiha, katika dhimma yake. Sheria ya Kiislamu itamlazimu siku akija akitanabahishwa na akagutuka du, manake wengi huko majumbani mwetu wanafanya uswahili huu, watoto washakuwa lakini hawafungishi, wanawaambia bado wadogo. Sasa siku atakapobainikiwa mtoto wa kike, basi ni wajibu wake, madhari bado yuko hai na Mwenyezi Mungu kamwafikisha, kajua hiyo hukumu ya jambo, mwenyewe yuko hai, ni lazima alipe funga zote ambazo alikula kuanzia kipindi kile, kwa sababu funga zote ziko bado katika dhima yake. Na chini huku ameweka namba 1, anasema wayajibu alaiha, na itawajibika juu yake, ma'al qada'i, pamoja na huko kulipa hizo funga hizo, kama ni Ramadhani 1, Ramadhani 2, Ramadhani 3, si hakufunga, basi itawajibika juu yake pamoja na huko kulipa itaamu miskin, kulisha maskini, An kulli yaumin, kutokana na kila siku moja aliyokula ya Ramadhani atamlisha maskini nisfa sa'in min at-ta'ami, nusu pishi ya chakula maarufu kinacholiwa katika mji. Yaani kama yeye anadaiwa miezi miwili, twajalia ni siku 30 kwa 30. Kwa maana hiyo kwanza atazilipa 60 zote, kisha kila siku moja atawajibikiwa kutoa kafara, kwa sababu hakuwa na udhuru wowote kisheria uliomzuia asifunge, aliyekuwa kishakuwa mkubwa. Kwa hivyo jambo ukilitizama ni jambo zito sana, ingawa majumbani mwetu linachukuliwa ni jambo la kawaida. Watu wanachukulia kawaida tu, mtoto bado mdogo, bado mdogo, angalau kidogo afike miaka 12, 13 ndo aanze kufungishwa. Lakini sheria katika hili msumeno wake ni mkali sana. Yoyote ambaye ataweka mkono hapa, ukimkuta msumeno huu utamkata vibaya sana. Atalazimikiwa kulipa funga, na badala ya kufunga atalisha na kafara vile vile. Kila siku moja nusu pishi maskini mmoja. Kwa nini? Kwa sababu aliacha kufunga Ramadhani pasi na sababu yoyote ya kisheria. Watu wasome dini.